Taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Envirocare imezindua wiki ya kijani yenye lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya utunzaji wa mazingira, hususan miti dawa inayoelezwa kutibu maradhi mbalimbali ya binadamu. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uzinduzi huo mkoani Dar es Salaam, afisa mradi kutoka taasisi hiyo Eufrasia Shayo amesema Tanzania ina miti ya dawa ya kutosha ambayo jamii bado haijatambua katika maeneo yao.
Tulivyofanya utafiti mwaka jana tuligundua kwamba kweli kuna miti dawa mingi sana ambayo inapatikana Tanzania, lakini hii miti dawa haijulikani na watu wengi. Sana sana inajulikana na wazawa katika eneo ile, na ukiangalia wanaofahamu sana sana walikuwa ni wanaume na wale watu ambao tayari umri umeenda sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tukiendelea hivyo itafika mahali hii miti dawa hii, kwa sababu ya elimu hata watoto wetu hawajui, kwamba ikifika hata baadaye basi hii miti inaweza kupotea kabisa, na ile elimu ikaendelea kubaki kwa wale wazee wetu, na sisi vijana au pia watoto wakawa hii elimu hakuna.
Aidha, afisa huyo ameeleza namna taasisi hiyo ilivyojipanga kuandaa mazingira wezeshi kwa jamii kupata elimu hiyo juu ya miti dawa, huku baadhi ya wananchi wakiweka bayana umuhimu wa jamii kupewa elimu juu ya miti dawa na utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Envirocare imejikita kwenye swala zima la madawa ya asili na vyakula vya asili. Na tumeendelea pia mwaka huu ni kuanzisha bustani ambayo hii bustani tutaotesha miti dawa aina mbalimbali zaidi ya 52. Kwa hiyo lengo kubwa la hii bustani ni tutaitumia kama eneo la kujifunzia, ambapo mwaka jana tulichukua wanafunzi 102 ambao walikuja katika ile bustani na kujifunza ile miti mbalimbali ambayo tuliweza kuotesha na matumizi yake kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali.
Hilo litasaidia hiyo elimu iendelee kutolewa, muandalie mwananchi mazingira mazuri, uone kama atakata mti. Nani anataka kutumia makuni yaunguze macho yasione.
Unaona kwenye mahoteli makubwa ukifika wanakuambia kunywa supu ya nyanya. Haina kitu kingine, ni supu ya nyanya. Sasa usijiulize hii supu ya nyanya ni nini? Kumbe supu ya nyanya ni dawa, lakini wengi hawajui.
Wanafunzi wanabidi kupata elimu ya mazingira, kutunza mitishamba ili tuweze kupata faida nyingi.
Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online.